For me. He will do it for me. Ah, ata change my story. He will do it for me. Ah, anitoe kwa mangori. He will do it for me. Atafungua kurasa, aandike hadithi upya, afungue milango, aniweke fiti. Walionidharau wanione, wanisome kwa gazeti. Ai, ataniweka fiti. Kijijini kwetu niwe wa kwanza kufanya mambo fulani. Nyumbani kwetu niwe wa kwanza kujenga nyumba fulani. Mtaani kwetu niwe wa kwanza kuendesha gari fulani. Ah, ataniweka fiti. Ananijali, so I know he will do it for me. Ananijali, so I know he will do it for me. By his grace I will overcome. Yeah. By his grace I will overcome. For me, he will do it for me. Yeah. For me, he will do it for me. Ah, ata change my story. He will do it for me. Ah, anitoe kwa mangori ngori. He will do it for me. Atanizunguka na wema wema wema, anipe afya njema njema njema, na si mali tu, he will make me a better man, na si pesa tu.
Inaweza, si ndio?
Hii ni yako. Owe nini yako?
Hiyo ni yangu. Asante.
So discipline is key in everything. I take the ball, I put it here, I pepeta, I pepeta.
Balance the ball, balance the ball.
Balance the ball, balance the ball.
Balance the ball,
Balance the ball. Balance the ball, balance the ball.
Balance the ball, balance the ball.
Balance the ball, balance the ball.
I take the ball, I put it here, I pepeta.
I take the ball, I put it here, I pepeta.
Yote haingefanyika. So nashukuru sana mmejitolea. Mmekaa hadi saa hii. Nani anaweza kaa saa hii hadi kwa mtu mpaka saa hii? Nani? Hakuna. Yaani nashukuru tu sana. Yaani nimefurahi sana nimekaa na nyinyi. At least mmenifunza leo kitu, nimejua mengi. Tume spend time na nyinyi. Tumekula. Yaani nitakumbuka hii siku sana. Hii ni kama Christmas kwangu leo. Lakini nimejibamba sana sana sana. Yaani nataka tena, yaani nimetaka tu ikuwe tu hivi kila siku, lakini sasa hakuna uwezo. Sasa najua next time nitarudi. Na mkuje mapema 6. Nilikuwa najua mkwe mshaamkia hapa ama aje?
Yes.
Mimi nafurahi tu sana. Yaani hata sina ya kusema tu yani. Mtabarikiwa tu sana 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 sana. Ni Mungu tu awafungulie, awasaidie hata. Na mbarikiwe.
Mbele zako nikisema ni asante Bwana. Kumbuka na wageni wametembelea hapa siku ya leo Bwana. Nenda kuwakumbuka maisha yao na kazi yao Bwana. Wanapotoka mahali hapa Bwana, ukaongoze maisha yao Bwana. Jinsi umetukumbuka siku ya leo, umetulisha, tumekunywa Bwana, tunasema ni asante Bwana. Jinsi umefurahisha moyo yetu Bwana, furahisha moyo zao Bwana. Wanapotoka mahali hapa wakarudi na ushuhuda Bwana. Sadaka wametoa mahali hapa Bwana, nenda kuwapigania maisha yao Bwana. Utawafanikisha kwa jamii yao katika jina la Yesu naomba Bwana Mungu wangu. Utawakinga na maadui wenzao Bwana katika jina la Yesu. Bwana, afungulie milango zao Bwana. Wakuona utukufu wako na nguvu zako juu ya maisha yao katika jina la Yesu naomba kuamini.
Amen. Na tuombe.
Baba Mungu, tukuja mbele zako usiku wa leo tukisema ni asante. Asante kwa ukuu wako, asante kwa rehema zako. Tumeweza kuona ukuu wako, baraka zako zikiandamana pamoja nasi Jehova. Angalia Jehova Mungu wangu, umeweza kutembeza wageni hawa mahali hapa Jehova Mungu wangu. Hatukujua kwamba watafika Jehova, lakini ni kwa rehema zako, kwa na baraka zako wameweza kufika mahali hapa Jehova. Angalia Jehova Mungu wangu alivyokanyagisha mguu wao mahali hapa Jehova my Lord. Mungu wangu baba yangu, ukanene katika maisha yao Mfalme, ukawapiganie katika kila hali, maana una uwezo na mamlaka. Angalia Jehova Mungu wangu, sadaka ambayo wameleta mahali hapa Jehova my Lord, wameleta Jehova Mungu wangu ili ikiweze kutusaidia sisi mfalme wa ajabu. Mungu wangu baba yangu, angalia Jehova Mungu wangu jinsi tunavyosaidika Jehova, na wao pia wakaweze kusaidika katika maisha yao Jehova. Usiwasahau mfalme, maana una uwezo na mamlaka. Angalia Jehova Mungu wangu tamanio la moyo wao Jehova my Lord. You are the one who knows the desires of their hearts, oh my Redeemer. Mungu wangu baba yangu, nena nao Jehova Mungu wangu, ukajibu maombi yao, maana una uwezo na mamlaka. Kuna wale ambao wana gharama nyingi Jehova my Lord, lakini wamejinyima kuweza kuja mahali hapa Jehova my Lord, kupitia Jehova chochote ambacho wameleta mahali hapa Jehova, ukawapiganie Jehova my Lord, ukajibu maombi yao Mfalme, maana una uwezo na mamlaka. Ninakuita Jehova, ukanene nao, ukawatembeze hata katika safari yao Jehova. Wakifika kule Jehova Mungu wangu, hata adui zao wakaulize Mungu wangu walienda wapi Jehova my Lord, ukawabariki mfalme wa ajabu. Angalia hata fedha ambazo wameweza kutoa mahali hapa Mungu wangu, mkono ambao umetoa Jehova usiwahi pungukiwa Mfalme.
Glory to Jesus.
Mungu wangu, kanene nao Jehova, sadaka hii kanene katika maisha yao, ikawapiganie Jehova katika maisha yao, maana una uwezo na mamlaka.
Blessed be your holy name, Holy Spirit of Jesus.
Angalia Jehova Mungu wangu, they are the one who are studying Jehova Mungu wangu, ukawalinde hata katika masomo yao, ukawapiganie Jehova, ukaondolee kila mabaya, ukawafungulia hata na njia ya school fees Mfalme. Mungu wangu, ukawaprovidie kila kitu Mungu wangu, maana una uwezo na mamlaka. Mungu wangu baba yangu, yote ambayo nimeomba Jehova, ukaweze Mungu wangu ukajibu Mfalme, maana una uwezo na mamlaka. Mungu wangu ambayo sijaomba ukaweze kuniombea, na ni katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Blessed be your holy name, Holy Spirit. Amen.